Dini kama dini, maanake hapa sasa utakuwa unawakilisha zote, maana viongozi wa dini ni wote. Utuambie dini inawezaje ikatumia teknolojia au inatumiaje teknolojia kuweza kufikia watu kwa mapana na marefu, ili kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza kwa pamoja tukalinda makundi mbalimbali ambayo yanaathirika na vitendo vinavyofanywa na watu wengine.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu. Naitwa Richard Jackson Hananja, lakini sio tu kwa sasa kiongozi wa dini, lakini mdau wa taasisi mbalimbali. Na taasisi inayoitwa Hananja Compassion Foundation inashughulika sana na watu wenye changamoto wa dawa za kulevya. Napokea vijana wawili watatu kila siku, na ninajenga sober house, lakini pia nimesajili taasisi ya changamoto ya afya ya akili, lakini mlezi wa taasisi 17, mojawapo nina kituo cha msaada wa kisheria pia na wakili msomi Silayo na wakili msomi Mushi. Na hiki kazi yake kubwa kuwapandisha wanaume wanaonyang'anya mali za wanawake ambao waume zao wamefariki, tunawapandisha mahakamani wakapate akili ili wasinyang'anye mali za hawa wanawake. Kwa hiyo hii na ninafanya sana hiyo, na nina taasisi ya vijana ambao wamepata dawa za kulevya lakini wana HIV hawana chakula. Nimeanzisha mgahawa unaitwa Ugali Jero Mboga Kwenu. Unakuja na ugali wako, ugali huko jero, mboga uje nayo. Hakuna mke wako wa kukupikia. Mke wangu Dr. Rose anawasalimia sana Dr. Rose. Kwa hiyo nichukue nafasi hasa kuona hiki cha kwanza kabisa. Mimi sio mtu wa dini tena, au dini zimetukuta, lakini kuna kitu muhimu sana kwa mwanadamu, utu. Hata kabla ya Uislamu na Ukristo utu wetu ulikuwepo bado. Na dini au jina au kabila unapewa ukizaliwa. Ukizaliwa kwa Budha unaweza ukamwabudu ng'ombe ambao kwetu si kitoweo. Kwa hiyo habari ya dini, jina, kabila ni vitu unavikuta, lakini sisi tunafundisha hasa utu, na hii utu tafsiri yake ni akili. Mwanadamu angetumia akili yake kwenye maendeleo, dunia ingekuwa paradiso, lakini muda mwingi anaitumia kwenye migogoro na changamoto za maisha. Na hii kukaa hapa leo, hii ni dalili ya utu. Watu wanapona sasa, wanaweza kujadili mambo yao. Nimesikia maumivu sana pale na huruma kweli kuangalia wanawake wanauawa kama 53 kwa kila mwezi, lakini pia tumesimama kwa dakika chache moja kuwakumbuka watu wanaouawa. Hii ni dalili ya utu. Haitatokea hata siku moja simba na swala wakakaa kikao walalamikiane wanakulana, haitatokea milele. Kwa hiyo ni vizuri sana kufundisha mafundisho ya utu. Sisi ni watu tofauti na wanyama. Yoyote anayesimama mbele yetu kwamba anahitaji ulinzi wa kwetu. Kwa hiyo tunatumia teknolojia ya kisasa, na shida wakati mwingine teknoloji inaakisi maisha yetu ya ndani. Vile tulivyo ndivyo inaakisi teknoloji maisha yetu. Kwa hiyo tukiruhusu kupata ukombozi wa fikra, tukipona tukarudi kwenye utu, tukatumia akili kwenye maisha, hatuwezi kuuana. Na ndio maana tumekaa hapa, haijalishi gharama hii, mmejali thamani ya mtu. Lakini jambo la pili, thamani. Thamani ya mwanadamu haiondolewi na jinsi yake. Tufundishe mafundisho ya thamani. Niliwaambia wakati mwingine thamani ya mwanadamu haiondolewi na dhambi. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500, ukiingia chooni ukiosha iwe 150. Kwa hiyo jinsia au jinsi haiondoi thamani ya mtu. Sisi wote tumeumbwa kwenye thamani moja. Tufundishe mafundisho hayo. Tabu yetu leo tunafundisha mafundisho ya sadaka na kwenda mbinguni. Mbinguni bado. Hapa sisi tukae, tutiane, tuthaminiane. Na maandiko yetu yanasema heri wenye moyo safi, sio heri wenye dini. Wenye dini wapo na dini zitazaliwa. Itatokea mahali dini kila mtu na nyumbani kwake atakuwa na dini yake. Na nyingine za Kiingereza nawe Kiingereza hujui, utaishia the kanisa la Hananja the. Kwa hiyo sisi tuna thamani moja, na ndio maana mwanamke na mwanamume wana thamani moja, wote wana matiti, ila yamewekwa wapi ndio shida, lakini wote tuna matiti. Kwa hiyo sisi tutengeneze kwanza thamani, swali la kwanza, utu na thamani yetu. Na tukikaa hivi kuzungumza, huu ndio utu. Mimi nawapongeza sana, kama kuna vituo vya msaada wa kisheria, tuna taasisi mbalimbali zinazungumza hapa, watu waliuliza maswali, wanaumia kwa machozi juu ya nchi yao, juu ya watu wanaouawa, juu ya matatizo. Hiki ni kipimo cha utu, sio kana kwamba watu hawana kazi au muda wao ni wa kuchezea au wana fedha za kuchezea. Tunarudi kwenye utu na Mungu ashukuriwe. Tukae tuzungumze. Silaha ya kwanza duniani ni mazungumzo. Wanaorusha ndege za kivita Ukraine watarudi kwenye kikao, kiti na meza, watazungumza. Hili jambo la kwanza, utu na thamani ya mwanadamu. Swali la kwanza uliniuliza hilo. Lakini la pili ulisema inawezekana ushirikiano wa dini mbalimbali ili kuzungumza kuondoa ukatili na mauaji.
Mimi ni mjumbe wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wetu Sheikh Alhaji Salum. Mimi nimeswali msikitini, mimi dini hainisumbui. Mimi nimeimba kasuda ajana iwanaimua sadu. Mimi hainipi shida dini. Mimi naangalia thamani. Mungu yupo kabla ya Ukristo na Uislamu. Hivi vitu vingine tumebandikwa, tuna watu. Sisi bado ni watu wa thamani. Kwa hiyo tukae tujadili, tuibue mijadala chanya. Mijadala chanya inayohusu utamaduni na dini. Hapa ndo tunapopata tabu, utamaduni na dini, lakini pia maana halisi ya maneno ya dini, ya maneno yaliyoletewa na watu, maana halisi. Sasa mwanamke mpumbavu huvunja nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Anasema mwanamke ameumbwa enyi wanawake watiini waume zenu. Tutoe mafundisho ya maana halisi. Kwenye neno la Kiyunani la Kigiriki haisemi tii kama command ya jeshi. Inasema utaratibu maalum. Enyi wake ishini kwa utaratibu maalum mlioweka na waume zenu. Mume akirudi saa 8 upasi kumtii. Kama mvua inamnyeshea mwache adondoke nje anyeshewe na mvua. Tunatii mahali kwenye utaratibu. Kwa hiyo lazima tuibue mijadala chanya inayohusu ukweli wa maandiko. Alafu maandiko yanasema mtoto mwenye hekima humfurahisha baba yake, mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Tunayakataa hayo. Hayo ni mafundisho yaliyohusu utamaduni na dini. Kuna mahali Yesu alilisha watu 5,000, wanawake hawakuhesabiwa. Huo ni utamaduni, sio dini. Kwenye Marko sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9, huo ni utamaduni. Kwa hiyo tufundishe mafundisho halisi ya watu kuthamini utu wao, kuthamini thamani ya mwanadamu. Lakini nini neno hili linasema katika lugha ya asili na katika mazingira gani? Utamaduni na dini vitu viwili tofauti. Waliotuletea dini wameleta na utamaduni wao. Wanawake wastahili kuwa wachungaji, huo utamaduni wao. Wanawake wanyamaze, wasiwaulize waume, huo ni utamaduni wao. Na kusudi la wakati ule wameleta na utamaduni, tukalazimishwa na utamaduni uendelee, kwa sababu huwezi kusukuma utamaduni kwanza. Ukimkuta Mmasai na wanawake 10, huwezi kumwambia okoka kwanza, acha wanawake uokoke. Anaokoka kwanza, wanawake atawaacha polepole. Wanawake unataje Suleiman alikuwa profesa wa kuoa wanawake 700, nyumba ndogo 300. Wewe mwanamke mmoja anakutoa mafua. Tunamwambia kwanza subiri. Wanawake utatoka nao pole pole. Wokovu ni kama mtu unatoka prison. Na tuwaambie ndoa sio uvumilivu. Uvumilivu ni jela, ndoa ni furaha. Maisha furaha. Kwa hiyo tunaangalia hayo mambo kwa pamoja, tunaibua mijadala chanya ya kujadili maana halisi ya maneno haya na utamaduni. Niishi hapo naona bado.
Asante sana Pastor. Asante. Naona watu bado wanataka kusikiliza, lakini jamani na panelist watatu. Okay, dada Hilda nitakuja kwako.